Timotheo wa kwanza ile 6:17 kuendelea.
1 Timothy 6:17 downwards.
Matajiri wa dunia hii muwaonye kwamba wasiutumainie utajiri wako,
That the rich men of this world, that they should not trust in their wealth, but trust in the Lord,
bali wamtumainie Mungu anayewapa watu wote utajiri.
who makes every person rich, that they have communicate with the weak, they communicate with people.
Washirikiane na wanyonge, washirikiane na watu. Wewe ukifanikiwa, wandugu wasio na kitu huwaoni kitu.
When you prosper, brothers who do not have something, you don't esteem them.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh.
Okay?
Aliyekupa wewe mema hayo anaweza kuwainua hawa.
He who gave you that good thing can uplift these ones too.
Maana Mungu ndiye hupandisha mtu, tena yeye ndiye hushusha.
Because it's God who exalts one and he can abase.
Yeye ndiye huinua, tena yeye ndiye hushusha.
He's the one who exalts and he's the one who abases.
Yeye ndiye hufanya mtu kuwa hai, tena yeye ndiye hufisha.
He's the one who makes alive and he's the one who destroys.
Basi hata kama una hali za kufa, dhiki nyingi ziko, mwamini yeye, mtumaini yeye Mungu wa uhai uko kwake, uzima uko kwake, atakuinua kesho.
So even if you are in a critical condition, a lot of tribulations, believe in him, put your trust in him, God of. Life is in him, wholeness is in him. He will exalt you.
Mwekee yeye tumaini.
Put your trust in him. Read for us.
Tusomee hapo ni wapi?
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Charge them that are rich in this world, that they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God, who giveth us richly all things to enjoy, that they do good, that they be rich in good works, ready to distribute, willing to communicate, laying up in store for themselves a good foundation against time to come, that they may lay hold on eternal life.
Ndio msijute, maana unaona mtu amefanikiwa,
So don't regret because you see someone has prospered, because one has development.
maana mtu ana maendeleo, hujui maendeleo ameyapata kwa njia gani.
You do not know by which way he has got the development.
Pengine amenyang'anya watu, alidhulumu wanyonge, amejaa fedha kweli, lakini za dhuluma.
Maybe he has robbed people. Maybe he oppressed the poor. He has a lot of money, but full of oppression, because his trust is in money.
Maana tumaini lake liko kwa pesa, uzima wake ametumainia pesa, amani yake ametumainia pesa, si Mungu.
He has put his trust in money. His peace, he has trusted in money, not God.
Haleluya.
Hallelujah.
So yuko tayari anyang'anye mtu, adhulumu mtu, walia, wapiga makelele, bora yeye amepata pesa,
So he's ready to rob anyone, to oppress people, whether you are crying or you are making noise, provided he has got the money.
bora yeye amepata shamba, anajua nitauza nipate pesa itaniokoa na wanangu.
Provided he has got the land, he knows I will sell and get money that will save me with my children.
Walia kilio, hilo ni shauri lako.
You are crying, that's upon you.
Hana tumaini kwa Mungu.
He has no trust in God.
Mtu asiye tumaini kwa Mungu anaweza dhulumu mtu, ni mnyonge adhulumu, bora yeye amepata pesa.
One who does not have trust in God, who oppresses people, he oppresses the weak, provided he has got money.
Sijui ya kwamba Biblia inasema fedha yao wala dhahabu yao hazitawaokoa siku za fedha yao wala dhahabu yao haitawaokoa siku za shida.
Not knowing that the Bible says that their silver nor their gold will not save them. Their silver or their gold will not save them in their day of trouble.
Fedha haiwezi kukuokoa siku za shida, Bwana asipokuokoa.
Silver cannot save you if the Lord does not save you.
Hata huyo mganga anaagua, anasema naagua kweli, lakini Mungu ndiye aponyaye.
Even that soothsayer says that I'm treating you, but it's God who heals.
Hata huyo mtaalamu anasema natibu, lakini Mungu ndiye aponyaye, si kutibu kwangu.
Even the expert tells you that I'm treating, but it's God who heals, not my treating.
Basi ukitumainia huyo ambaye anatumainiwa na kila mwanadamu, una heri zaidi.
So when you trust in him, who is trusted by all human beings, then you are more blessed.
Ikiwa anatibu lakini aponyaye ni Mungu, na anaagua lakini aponyaye ni Mungu, basi mimi tumaini langu ni huyo Mungu direct.
If he's treating, but he who heals is God. He's treating, but he who heals is God. So my trust is God directly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfanye huyo Mungu kuwa tumaini lako,
Make that God your trust.
umfanye yeye kuwa tumaini lako, tegemeo lako.
Make him your trust. Your trust.
Haleluya.
Hallelujah.